Karibuni.
Asante. Habari yako?
Salama salama.
Mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Nilikuona kwenye mitandao ya kijamii WhatsApp.
Ndio.
Ukiwa unafanya kazi yako vizuri.
Nilijua juku moja.
Hata hivyo na tatizo.
Mganga, huyu ni wifi yangu, mke wa kaka yangu.
Ndio.
Ana tatizo la kukosa kupata ujauzito. Mpaka sasa hivi kwenye ndoa yake na miaka 3. Sasa wana ugomvi ndani ya nyumba na mume wake, na mimi wifi yangu nampenda, sitaki waachane, yani mpaka anachepuka, na namwambia kabisa wifi yangu chepuka, anachepuka, lakini mimba hapati.
Ushike mimba. Ushike mimba.
Ndio. Ndio.
Lazima usishike mimba kwa sababu tumbo halina mikono. Lakini hapa umefika. Mimi ndo mganga wa waganga, mganga na waganga niliyoshindikana. Lakini hapa amefika. Mimi ndo mganga wa waganga, kaskazini mashariki, magharibi, kusini, nimeshindikana. Sasa ngoja tumwangalie, kwa sababu kuna majini, kuna majini, si majini wengine bali ni majini yao, ni majini mahaba, huwa wanaharibu vizazi vya wanawake.
Sawa mganga, tusaidie.
Sawa sawa, hebu inama kwanza, shika ukuta hapo, mwendo wa kambare, inama kama mbuzi, kichwa kigeukie kule ukutani. Ushike. Jamani, mbarikiwa sana, umebarikiwa. Unaonekana una mayai mengi sana, lakini haya mayai hawezi kushika mimba kwa sababu jini mahaba ndio aliushikilia. Kizazi anacho, na kama kizazi anacho, inatakiwa tufanye kitu kimoja, sawa?
Ndio, tusaidie mganga. Ndio, tusaidie mganga.
Kitu hicho cha kufanya huyu ili apate kushika mimba, inatakiwa
Ndio.
tumtoe jini mahaba.
Sawa sawa mganga.
Na mikwangu kazi ndogo sana, nikishafanikiwa kumtoa huyo ndani ya wiki 2, dalili za mimba utaona, atakula udongo mpaka atamaliza chuguu.
Hamna shida. Asante mganga.
Nashukuru sana.
Na malimao mumwandalie mengi, kwa sababu hiyo mimba itakuwa na kila dalili.
Tutakushukuru sana mganga.
Na atajifungua watoto mapacha.
Asante sana mganga. Gharama zozote zile utakazotaka yani sisi tutakupatia.
Gharama ni ndogo sana, ila kabla ya yote lazima muandae 20,000 kwa ajili ya ramli.
Ndio. Sawa mganga, sawa mganga, ipo.
Sawa, sawa, hiyo ipo 20,000.
Akishapata mimba hiyo, mafanikio mkiyapata, lazima mrudi kilingeni.
Ndio. Sawa mganga.
Yaani mimi nikipata mimba hiyo nitakupa zaidi ya 20,000.
Mimi mwenyewe najua kazi ndogo sana.
Yaani nitakushukuru sana.
Tunashukuru.
We jabali, we jabali, we tumbo la uma. We jabali, we jabali, we tumbo la uma. Andika mkeka na kitanda, we jabali, we. Tumbo la uma. Sasa wewe si ndio ulipita mwenzio?
Ndio mganga.
Kiligeni la kaptu moja.
Sawa sawa.
Inabidi ukae nje umsubiri.
Sawa mganga.
Subiri wifi yako, tumpe tiba, tumtoe hilo jini kwanza, kisha tujue utaratibu mwingine.
Sawa mganga. Sawa. Sawa. Sawa mganga. Sawa mganga.
Sasa wewe binti, kazi yako ndio tunataka tuanze kuifanya.
Sawa.
Yeah. Kazi ndogo sana hiyo, na kama tatizo lako dogo, Wahindi wanakwambia run to pasa intajari piare piare. Tatizo lako limeisha.
Sawa.
Sasa nusa kwanza hii chupa. Safi sana. Hiyo kazi nyingine ni raha sana. Unaona hivi vitu ndio na mimi bwana, uganga ukiuangalia vizuri, uganga una faida zake mapema. Sasa mimi shughulika na moto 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 kwanza hapo.
Nte. Tatizo lako ni dogo sana. Tumeliona. Sasa inabidi tukuchunguze mwili mzima tujue nini tatizo. Hebu geuka kwanza.
Hivi
Hivyo hivyo kidogo tena.
mganga anataka kunichoma sindano.
Hakuna sindano.
Hivi
Hatari, tulia. Kaa. Hilo tatizo limeisha.
nimeisha mganga.
Hilo limeisha.
Nashukuru sana.
Haina haja ya kuchelewesha. Asije akatokea mteja mwingine. Kiti inabidi apumzike. Nikipata wateja kama nyinyi sita, nafunga kilinge. Hebu nusa.
No, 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 no.
Nataka sana swala ya window sister hiyo sasa. Wenyewe. Nimepata wateja lakini sijapata foundation kama hii. Hii bwana foundation. Ah bwana. Unajua uganga kama huu. Kitanga kile, kitanga kile, wengine wakaja majini kile, wengine wakawaka kitanda.
Kitanda. Mganga, mi sijui kuimba. Mi shida yangu hapa nataka mwanaume mwenye pesa. Nataka mwanaume Mwarabu, mwanaume walima miraba miraba, mi nishachoka.
Unataka mwanaume Mwarabu, si ndivyo?
Ndiyo mganga.
Tatizo lako ni dogo, lakini ngoja tucheki, tuangalie. Una nyota ya dhahabu, lakini wenzako wanaokuzunguka wamekufanya nyota yako iwe nyota ya kunguni. Tunatakiwa tuisafishe hiyo nyota. Je, upo tayari?
Nipo tayari mganga, naomba unisaidie. Nitakupa pesa yoyote unayoitaka.
Inabidi ugeuke kwanza ili tuangalie vizuri foundation.
Nigeuke mganga?
Angalia ukutani.
Mi niko tayari, yani masharti yoyote. Ile mradi tu nimpate mwanaume Mwarabu.
Unataka Mwarabu? Sijali, hata mweusi utampata, lakini atatoa Waarabu. Sijali.
Hivi mganga eh? Hivi. Au niweke hivi? Au nikutikisikia?
Hebu kwanza. Nitakufanya unywe baada ya kunusa. Kaa, kaa, kaa. Kaa kabisa. Lala, nyosha miguu hivi. Lala.
Nilale hapa.
Hivi miguu kwangu hiyo huko.
Yaani miguu natakiwa niweke hivi.
Lala kabisa.
Wewe mganga unaonekana dawa yako kali.
Ni hatari kali. Kali japo ing'ati. Wewe tulia. Wewe yani. Yala wewe.
Mganga taratibu.
Tayari tayari. Nini?
Taratibu mganga.
Nusa nusa nusa. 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 Unataka Mwarabu? Ni mweusi, ndio nikutolea wazungu sasa. Nataka Waarabu. Mimi Waarabu. Wanapenda hela hela za bure bure. Dadadeki zako. Sasa wewe nakupiga kipigo iko. Hujawahi kupigwa hata siku moja.
Mganga, unataka kunifanyia nini?
Tulia, tulia. Tulia. Tupo kwenye tiba. Nilikuwa nataka nitoe nini?
Usinidanganye. Hauna tiba yoyote. Wewe mganga ni muongo. Kwani umenipa kitu gani hapa? Mbona hivi vitu harufu yake mbona kama naijua? Wewe mganga ni mwizi.
Nimeiba kwa nani? Nimeiba kwa nani? Wewe mgonjwa. Acha vitu vingi. Acha.
We mganga, hii naijua hii.
Usini.
Show zangu mimi. Yaani nikipata madanga zangu hayo ndio nawekeaga hiyo, wanalewa na chomoa pesa. Unakuja kuniwekea mimi mtoto wa mjini wewe. Unanichukulia kawaida mganga? Mwizi wewe, muone kwanza.
Binti, naona sasa unataka uharibu kilinge changu. Naona unataka uharibu kilinge changu. Na hiki unachokitaka hakitotimia. Unanijua vizuri. Naomba kama umeshindwa kukaa kilingeni, toka nje ya kilinge changu.
Nachoka, lakini hiyo tabia yako hiyo mwanzo na mwisho, na kwa taarifa yako nitakuposti hadi mtandaoni, nitakwambia kama wewe ni mganga ni feki.
Toka. Yaani ukitaka ni mimi.
Uone hata aibu, unatafuta pesa kwa kutumia kudhulumu watu. Kumbe ndo tabia yako, naijua hiyo.
Kitanga kile, kitanga cha majini kile, kinawakawaka kile.
Oya, vipi hapo kwenye
Fresh.
Shipapi?
Chipapi ndo nini?
Iya.
Nipe.
Sikia hapo kwenye mimi na masoa hayo matatu.
Matatu.
Tusicheleweshane muda, maanake habari zako zote ninazo kwa mtandaoni, unatamba wewe TikTok nini, Instagram huko unatamba wewe. Na mimi nikaona bila kuchoka nini sogee na hilo tukio nipate huduma, sawa? Mwanangu mimi mwizi.
Wewe?
Mi mwizi tena mwizi sana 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 yani, sawa?
Ndio.
Lakini pia mi mwanangu nishaua, yani tena nishaua sana, tena kwenye swala la kuua dakika mbili tu, usichelewe acha nini.
Sana. Naonekana tu.
Nataka unipe dawa.
Dawa.
Dawa hiyo sasa
Antisha.
nataka nikienda kuiba nisikamatwe.
Toba.
Lakini sasa kama nitakosea masharti kwa haraka haraka nini nikashindwa kuyayuka, wakinipiga mimi nisife, nisipelekwe polisi wala hospitali, nipone nitoke kwenye msala.
Toba we. Unapona hapo hapo.
Sijui tunaelewana?
Sana.
Inawezekana.
Hapo kikubwa ni hela tu.
Na mimi naamini, ndio maana nimekuja.
Ndio.
Shilingi ngapi?
Hela ni milioni 1, lakini unaanza pungufu, unaanza tiba.
Pungufu shilingi ngapi?
200,000. Alafu nakupiga dawa ambao ukajifusha, na nyingine ukaoge. Matokeo ukiyapata unanimalizia langu na tiba na kumalizia.
200,000 tu. Saa baridi hapo kwenye 200,000 sio chochote kile, sawa?
Vaa koti.
Hapo kwenye mimi nimekuja na 300,000.
Unaweka umo hiyo.
Sawa, hapo kwenye mimi nakutia 200,000 kwanza. Hiyo 100,000 mimi nikasolve mazingira yangu kwa mtaani.
Basi sawa.
Dawa zako nini zikinisaidia nikaenda kupiga mishindo yangu nini nakuja kuzingatia.
Sawa, ile maisha halina shida. Umesema na 300,000.
300,000 ipo lakini nakupa 200,000.
Basi hamna shida.
Kama nilivyokuelekeza.
Hizo hela hizo kwanza.
Hela ipo.
Hamna shida. Sasa fanya hivi.
Ndio.
Nusa kwanza humu.
Nuse.
Nusa.
Habari zako zinafanana na unavyosikiaga, ni kwamba mganga kichupa, si ndio?
Ndo mimi.
Yani kwamba hivi taarifa zako ninazo. Sasa wewe nusa kwanza wewe. Nusa. Oya Matindi.
Oa.
Kayatimba huku.
Oa kanyaga eh.
Nusa. Oya wewe sikiliza kwanza. Nusa hicho kichupa.
Nyinyi mmekuja na yenu hapo.
Oya mafuta yapo hapo.
Oa hapo mwanetu, oa vipi shipapi?
Mafuta ya nini?
Shipapi hapo kwenyewe nusa iko hapo iko baridi.
Oa nusa basi chupa hii.
Alafu kwanza hapo kwenye kuna tambo ili hapa tunatoka nalo. Oya sikiliza hapo kwenyewe.
Kiofsa mwanangu. Kiofsa nusa basi.
Kwa hapo cha kufanya chap chap. Kichupa kiko wapi? Ndio hiki au?
Sema
Na nitakoza
Wewe, oa, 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 oa.
Wewe sikiliza sawa.
Oa, mafuta ya hapa babu yetu, mafuta ya hapa.
Sio kama maskani yako ile kushajua toka kitambo tu. Hapo kwenye hapo tunavuruga vuruga kila kitu, kila kitu.
Oa. Oa. Hiki kibuno ndo kana ndio kuwekea chumvi. Oa, mafuta haya.
Oa, ila kwa pambo la nyumba zuri tu ile hapa.
Oa, mafuta haya babu, mafuta haya.
Oa, sasa sikia Matindi. Hapo kwenye hapo tukimfanyia humu nini Swahili anaweza kaja wateja zake wengine nini kawajau.
Eh.
Huyu
Sikilizeni bwana,
Sema baridi.
tumbebe tupite naye.
sikilizeni bwana, jamani, nisikilize kidogo, nisikilize.
Oa mwanangu, weka hapa mwanangu. Njoo hapa baba mdogo, njoo, njoo basi mwanetu, njoo hapa kwenye bega.
Oa, kaa hapo basi. Unakaa hapo ukai.
Oa, njoo kwenye bega taratibu bwana.
Unakaa. Oa, tusionyeshane basi.
Wewe oa mwanangu, lete nani, lete kiuno iko baba, weka hapa kiuno.
Kaa hapo. Oa, jisogeze basi.
Oa, shanga shanga nini, shanga na pa kiunoni hizi shanga.
Ah.